Wana wa Israeli walitakiwa watembee mwendo wa usiozidi miezi 6 wafike Kanaani. Lakini kwa sababu kwenye kila hatua Mungu aliyotaka wamuelewe hawakumuelewa, hawakupata kile Mungu anataka wapate. Miaka 40 walikaa jangwani. Tunaipata wapi? Kwenye Kumbukumbu 8. Ukienda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 3 utaenda kusoma. Mungu anawaeleza juu ya sababu ya kuwapitisha miaka 40 katika jangwa. Anawaambia, ili nikutweze, nikujaribu, niujue moyo wako, kama utazishika amri zangu au sivyo. Kwa hiyo cha kwanza nilitaka niwatweze. Kwa Kiingereza anasema to humble you. Nilitaka nikunyenyekeshe. Cha pili ni kujaribu, ni ujue moyo wako kama utazishika amri zangu au sivyo. Kwa lugha nyingine, nilitaka nipime juu ya msingi wa mahusiano yako binafsi na mimi ni kitu gani. Narudia, nilitaka nipime msingi wa mahusiano yako binafsi na mimi ni kitu gani. Nilitaka nijue, je, ni kwa sababu ninakubariki au ni kwa sababu unaniamini mimi? Ni kwa sababu mimi ni Mungu wako au ni kwa sababu utakula vizuri? Kuna watu ambao msingi wa mahusiano yao binafsi na Mungu ni kwa sababu Mungu amewatendea, ni kwa sababu Mungu amewapigania, ni kwa sababu Mungu anawatendea mema. Lakini ni msingi usio imara. Msingi ulio imara wa mahusiano yako binafsi na Mungu lazima uwe kwamba Mungu ni Mungu wako na atabaki kuwa Mungu kwa chochote na kwa sababu yoyote, na ndiye anayestahili ibada ya moyo wako peke yake, awe ametenda au hajatenda, awe amefanya au hajafanya, awe amekuvusha au hajakuvusha, uwe unalia au unacheka, uwe unafurahi au haufurahi, Mungu anabaki kwenye nafasi yake. Yesu anabaki kwenye nafasi yake ndani ya moyo wako. Ni msingi ambao alikuwa nao Ayubu. Ule msingi alikuwa nao Ayubu kiasi ambacho mali zilipotea, watoto walikufa, Mungu akabaki. Lakini na afya yake ikaharibiwa, lakini Mungu akabaki. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu hakumpenda Mungu kwa sababu ya mali, hakumpenda Mungu kwa sababu ya watoto. Nalikuja duniani nikiwa uchi, nami nitaondoka uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Lakini anasema pia, wewe wanena kama wanawake wapumbavu wanenavyo, tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Anajaribu kueleza kitu gani? Mimi sikumpenda huyu Mungu kwa sababu alinibariki, sikumpenda huyu Mungu kwa sababu alinipa watoto, na ndio maana kila wakati nilikuwa nasogea mbele zake kutoa sadaka kwa ajili ya wanangu, yumkini wamemkufuru Bwana. Kwa nini? Najua Mungu hakunipa hivi vitu ili tumkufuru. Kwa nini Ayubu ana kitu cha namna hii? Msingi wa mahusiano yako binafsi na Mungu usiwe kwenye vitu alivyokupa, usiwe kwenye baraka, usiwe kwenye mema, usiwe kwenye mambo mema aliyokutendea. Huo usiwe hapo kwenye msingi. Hivyo alivyokutendea vinaongeza kitu fulani ndani yako, lakini sio msingi wa wewe kumwabudu Mungu.